Tunga sentensi ukitumia neno fadhaa.
Nimeamka asubuhi nikiwa na fadhaa, nikaenda kazini na nikarudi nikiwa na fadhaa.
Nilishikwa na fadhaa wakati nilipata ajali.
Nilishikwa na fadhaa nilipojua kuwa pesa zangu ziliweza kuibiwa.
Nilipata fadhaa wakati nilipewa na babangu shamba.
Niko na fadhaa juu niliamka leo na uhai.
Niliamka asubuhi nikiwa na fadhaa.
Jirani alipatwa na fadhaa.
Tafadhali fadhe akahifadhi vitu vyake vahali fulani.
Nilimtumia fadhaa akakula.
Githinji alikuwa amefadhaa wakati alikuwa kwa mkutano.
Jana niliona wazungu nikafadhaa.
Nilishikwa na fadhaa kwa sababu nilimuona waziri akiwasili na ndege.
Nilipomuona Karafa akikwea mlima nilifadhaa.
Nilipigwa na fadhaa kumuona waziri wa elimu.
Nilighadhabika ndege ilipotua fadhaa.
Watu walifadhaika sana wakati wa maandamano.
Hatari sana.
Hatari sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, fadhaa sio baba. Father.
Sio fadhe.
Sio fadhe, hazipelekani. Ni kwamba ni hangaiko la moyo linalokupa wahaka, wasiwasi, hofu, kitu chochote kinachokupa mfano. Kwa mfano, nikitunga sentensi, baada ya kupata habari za kifo au msiba wa Raila Amolo Odinga, nilipatwa na fadhaa na kivumvu.
Na hapo hapo siku ya mwili wake kuwasili uwanja wa ndege ilikuwa siku ya fadhaa. Kwa nini? Hakuna mpango uliowekwa siku ya awali uliotimizika. Mambo yalikuwa yanabadilika, yani ni kama hakukuwa na ratiba, yani ilikuwa tu ni kushtukizia.
Haya, na kuna hili neno ambalo linatumika sana. Hata kuna mmoja pale anasema niliweza kupatwa na fadhaa. Hili neno weza linatumika sana.
Kitu kinachokupata kama msiba hauwezi kutumia weza. Huwezi kusema aliweza kupata ajali ama aliweza kufa. Kuweza inamaanisha umetia bidii na umejaribu mara kadhaa na ukafanikiwa mwishowe. Mtihani, kutongoza, kunyanyua uzani.
Yaani mneno ulikuwa lazima uweke hilo neno.
Lazima utumie tu kutongoza.
Sasa si kwani kama kuna mtu ambaye hufanikiwa mara ya kwanza, hajaweza. Kuweza ni amekataa, amekataa, amekataa. Mwisho akwambia sawa. Ushaweza. Kuweza ni umetia bidii. Kitu unachokitilia bidii utakuwa umeweza.
Umeweza kumuingiza box.
Kwa sababu ukimwitia mtu kitu alafu akwambia ashika.
Hujaweza.
Hujaweza.
So tuache kusema aliweza kufariki, aliweza kupata ajali. Haya. Na mbona tuingie kwa nipe nikupe. Tuko naye Elfas kutoka Nandi. Elfas, hujambo?
Jambo.
Haya, karibu kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Elfas.
Yes sir.
Unajua nakuita kwa heshima kwa sababu hilo ni jina la kwanza la babangu. Leo nataka tubadilishane maneno yanayoisha na a, kama fadhaa.
Kama?
Kama fadhaa.
Ba.
Hata Bakari amevaa saa.
Wa.
Leo Mashirima amekomaa.
Sha.
Na anajua kuandaa.
Tena ameng'ang'aa.
Mama.
Amecheka mpaka ukamuona kaka.
Dada amepaa.
Bakari hana tamaa.
Ndege imepaa.
Huko kwenu mwapika busaa.
Zaidi sana.
Sote tukuombea msipatwe na balaa.
Asante sana Elfas kutoka Nandi.
Nilikuwa kidogo nimwambie ogopa usitumie chang'aa.
Haya, hebu sasa tupate kutoka kwa Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo nauliza, hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Nakwenda kama mtakavyolisikia. Nauliza kwa heshima, moyoni sina kinyongo.
Nijibuni wa adhama na msiseme uongo, nipe jibu lenye dhima niyatimize malengo. Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Huwa ni mali ya nani ambayo hung'ang'aniwa mijini na mashambani, huja wakatuzingua, wakagawanya mapeni na watu wakapagawa. Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Mtu huanzisha chama akaita wafuasi, hadi chama kikavuma kikapata wadadisi, mwenyewe akikihama chama huisha kwa kasi. Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Ama chama huwa chombo cha kushinda uchaguzi, kisha kikilazwa yombo huwa kimeisha kazi, hubaki kama makombo wakahepa mabalozi. Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Mie nangoje ajibu, naomba uchanganuzi. Tena msinigilibu, nijibuni waziwazi. Kishe kisebusebu tata ipate tatuzi. Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani? Hivi vyama vya siasa huwa ni mali ya nani?
Ehe. Usiku mwema mtazamaji.